Bwana, mambo vipi?
Fresh tu, inakuwaje?
Swali, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Ado Mnola kutoka pande za Magomeni Kagera. Salamu zangu kubwa ni pongezi kwa Baraka Mpenja. Unajua Baraka Mpenja binafsi pia katika watangazaji na mkubali sana Azam TV. Na huwaga naburudika sana anavyotangazaga mechi. Aidha iwe ya Simba ama Yanga. Ingawa mimi ni shabiki mkubwa wa Yanga. Napendaga sana mechi za Yanga wanatangaza Baraka Mpenja. Ana vinjonjo fulani hivi ama udambu udambu tunaita wa hali ya juu sana. Na hii Baraka Mpenja TV aloileta ni vizuri sana hasa kwa sisi mashabiki wake, sababu kuna muda tulikuwa tuna hamu ya kumfikishia ujumbe ama pongezi au salamu zozote, lakini tunashukuru kwa kutuletea hii Baraka Mpenja TV. Kama hivi tumeonana, basi tunaweza na sisi tukamfikishia ujumbe, na naomba nikwambie Baraka Mpenja, sisi kama mashabiki wako tunakukubali na tunakupenda sana, hasa unapotangaza mechi za ligi kuu ama mechi za kimataifa. Nakumbuka pia kuna goli moja ulitangaza la wapinzani wetu Simba, lile la Chama la Kisigino, ile ilikuwa soma siara. Na hata sisi wananchi leo tunacheza, tungependa pia utangaze wewe mechi ya Yanga na Kagera Sugar saa 1 jioni kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Wewe unadhani leo kwenye mechi yenu ya Kagera mnakwenda kushinda?
Bila matatizo yote. Yaani Yanga soko Yanga hii. Hii Yanga sasa hivi tunakaa tunasubiria tu kujua idadi ya magoli, lakini sio swala kufikiria kwamba Yanga anafungwa au anashinda. Tunasubiri kujua tu idadi ya magoli kwamba Yanga anashinda goli ngapi. Iwe mkoani, iwe uwanja wa Taifa, popote mtu anakufa tu.
Kocha Nabi alisema leo hamna Feisal, au uhisi kwamba inaweza kuwa ni pengo?
Hakuna pengo lolote. Yanga kuna watu zaidi ya watu, anakosekana Feisal, tutampata pale mtu kama Shuaboy yupo, mtu kama Zawadi Mauya yupo, kuna Aridi ya Ucho. Kwa hiyo viungo pia wako wengi, kitu ambacho hatuwezi kufikiria wala hatuwezi kututisha sana, tofauti na Yanga yetu ya misimu miwili iliyopita. Tulikuwa tunajiuliza mfano kama anakosekana Mukoko Tonombe, basi ilikuwa kidogo mtihani, tofauti na Yanga hii. Yanga hii hata akikosekana nani wala tuna pressure. Mbona Feisal alikosa mechi 2 3 4, timu haikutetereka wala haikuyumba hapa katikati. Kwa hiyo sisi tuko vizuri msimu huu, wajiandae tu TFF kutukabidhi kombe letu, watuambie watukabidhi kwenye uwanja gani, siku gani, sehemu gani na mechi ipi, ndio tutachosibiria sisi.
Kwa hiyo kipindi cha nyuma ilikuwa anaweza akakosekana Mukoko mkatamani mmweke golikipa.
Yaani akikosekana Mukoko, akikosekana Tuisila kidogo, kuna wachezaji akikosekana kidogo, unajua kabisa leo unaenda kuangalia mpira lakini una mashaka mashaka. Lakini sasa hivi leo Feisal anakosekana, lakini nakuhakikishia kwamba Yanga leo hawezi kufungwa wala sare haipatikani. Yaani leo ni ushindi tu.
Unawachapa ngapi?
Zimepungua sana tatu. Tatu. Yaani hapo kidogo zimepungua sana kwa sababu tupo kwa Mkapa. Aidha tumeonea sana huruma, yani leo wamejitahidi sana kuzuia, basi goli mbili wanakufa vizuri bila matatizo yoyote.
Wewe unaamini kikosi chenu leo nani na nani wataanza kwenye kikosi cha kwanza?
Golini atakuwa Diarra, namba 2 Shabani Juma kama kawaida, namba tatu tunaweza tukamweka Yasini Mustafa, lakini kutokana na anaweza labda akawa majeruhi, wachezaji tuna wengi, nategemea na Kibwana Shomari leo pia atakuwa amemkaje. Kama atakuwa amemka vizuri pia anaweza akacheza. 4 na 5 kama kawaida ma. Bangara, Mwamnyeto. 6 kama kawaida anaweza kaanza Zawadi Mauya. 7 pia wapo watu wengi tu wa kucheza, inategemea na mwalimu pia leo wachezaji wameamka vipi. Umeona na atapanga vipi. 8 kama kawaida Ridhi Aucho yupo. 9 kama kawaida mzee wa kama kawaida. Hiyo yani haipingiki yani. Mzee hii kama kawaida.
Haikatai hiyo.
Si ndio staili hiyo? Hiyo ndio staili ya mjini sasa hivi. Wachezaji wa Simba wenyewe tunaona kwenye mazoezi wanakaa, ushangiliaji wao kama kawaida. Si unaona, si unajua au si hiyo ndio habari ya mjini yani. Yani hakuna huyo namba 9. 10 kama kawaida. Kwa sababu Feisal hayupo basi anaweza pia mwalimu nafikiri ataangalia namna kumwanzisha, kwa sababu mara nyingi Feisal ni namba 10, kwa hiyo ataangalia kama light anaweza kadabo Mayele na Makambo pia kwa sio mbaya.
Namba 11.
11 nafikiri mwalimu anaweza kumwanzisha hata Faridi Musa, sio mbaya.
Kwa hiyo kwa kosi hilo hatoki Kagera. Mwana Nkurunkumbi mtafuna senene.
Hawezi kutoka Kagera, atatokaje kwa kikosi hiko nafikiri. Yanga sasa hivi Yanga achana kabisa yani. Hapo nimemzungumzia Diarra tu. Lakini kuna Dogo Msheli yani tangu aje hajaruhusu hata goli moja. Tangu aje hajaruhusu hata goli kwenye ligi kuu moja. Kwa hiyo yani ni vitu ambavyo sisi tunakaa tunajiamini. Diarra leo anaanza, lakini hata Diarra yupo, hata Msheli yani sasa hivi tunatembea ile hivi yani. Kama Mayele tunatetema tu.
Kwa hiyo kuna muda mnatamani mwambie wapinzani chagueni mnataka Diarra au Msheli.
Yani wao watachagua wao kwa sababu sisi hatuna wasiwasi wote. Yani kila mtu amwe.
Wewe unaona kikosi chenyewe jinsi kilivyo cha Yanga msimu huu. Yaani Yanga msimu kama nilivyokuambia tunasubiria tu kujua idadi ya magoli kwamba Yanga leo anacheza anashinda goli ngapi. Wewe Yanga kazunguka katika ligi kuu mzunguko kwanza umalizika, Yanga mikoani amecheza mechi 9. Katika mechi 9 amesare mechi 1. Sasa sio jambo la kitoto kidogo. Yaani ina maana Namungo kwenye uwanja wao kidogo ndo kama walijitahidi kupata sare na Yanga, lakini hao wengine wote wamekufa kufa tu kwenye viwanja vyao. Sasa hiyo unafikiri kwa Mkapa raundi ya pili itakuwaje? Sio itakuwa balaa zaidi.
Bwana, mimi nakushukuru sana.
Haina noma bwana, big up sana, mpeni sana salamu Baraka Mpenja, mwambie ikiwezekana ni TV izidi kukua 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 zaidi. Yaani ndo mkubali sana. Hasa wakazi wengi wa Kagera hao.
Shukrani sana.
Haina noma, tuko pamoja.